Wale wanataka maji. Huduma maji, huduma maji.
Ah, niweke.
Ndio kaka.
Ah, nipe dumu mbili hapo.
Ah, nikupe dumu mbili eh?
Eh.
Haya haya. Ndio blaza, unanilipa sasa hivi au nije nifuate hela baadaye?
Ah, nakulipa sasa hivi.
Haya.
Hela hii hapa.
Ah, asante bwana. Basi sawa.
Poa.
Wale wa maji. Haya, wale wa maji. Wale wa maji, maji yanakwisha. Maji, wale wa maji. Wale wa maji, wale wa maji. Wale wa maji. Wale wa maji, wale wa maji. Wale wa maji. Huduma maji inapita hiyo. Ndio Mama Amina tayari. Yaani upeleke ndani.
Nipelekee ndani.
Ah, hamna shaka Mama Amina. Mama Amina. Tayari, tayari, tayari. Hela. Ah, hela baadaye. Haya, hakuna shaka mimi nakuamini sana Mama Amina. Haya, wale wa maji.
Oya mchicha.
Haya, wale wa maji, maji muhimu.
Haya mchicha mchicha. Ah, brother Kigobora vipi?
Sawa salama.
Salama, shikamoo.
Naona uko kwenye harakati.
Freshi.
Hamna noma, hamna noma.
Haya. Haya mchicha.
Haya, wale wa maji, wale wa maji.
Haya mchicha. Haya mchicha mchicha mchicha. Mchicha leo leo. Ah, mama Labu shikamoo. Ona leo umechelewa, angalia kitu hicho babu, mchicha huu. Umechelewa leo babu, nimekupiga bao. Haya, ngoja ngatupulike tupulike huko. Haya mchicha mchicha. Haya mchicha leo leo mchicha. Haya mchicha mchicha.
Wale wa maji, wale wa maji, maji ndio kila kitu. Wale wa maji. Wale wa maji. Dadangu vipi hapa nakushika ngapi? Ah, mshano maji. Ah, unataka ni wapi? Haya, haya, hamna shaka. Wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji. Wale wa maji, maji ni uhai, wale wa maji. Hey.
Alo kaka, uko wapi?
Mimi niko huku natembeza maji mtaani huku.
Wewe nyumbani mapema, mama anaumwa sana.
Mama anaumwa. Haya, ndo unakuja sasa hivi hapa. Warda. Si unipigia simu sema mama anaumwa, mbona unaendelea kutwanga hapa?
Mama ndio anaumwa.
Mgonjwa kwa wapi?
Mgonjwa yuko ndani, hamna hata unga kumpikia mgonjwa huyo. Ndio maana twanga haya mahindi baadaye niyaloweke.
Haya. Warda. Mama anaumwa.
Tena anaumwa sio mchezo. Sasa utakuwa na akiba yote hapo ya pesa ili tumpeleke mama hospitali.
Yaani mimi sina hata mia kakaangu. Sina hata hela. Kama hivyo leo biashara zangu hazijatoka kabisa.
Sasa tunafanyaje mdogo wangu?
Yaani hata sielewi.
Sasa chukua hela mdogo wangu. Ukishamaliza kutoa ngao mahindi, peleka mashine. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ili upate unga. Mimi acha nikahangaikie kidogo kwa marafiki zangu na jamaa zangu, wanaweza wakaniazima hiyo hela. Tumpeleke mama hospitali, sawa?
Sawa kaka.
Haya. Samahani dadangu. Mimi nina shida. Yaani nina matatizo makubwa sana. Alafu sielewi kwamba matatizo haya sijui nani wa kunisaidia. Na sio ni mtu wa kunisaidia zaidi yangu mimi mwenyewe ili niweze kufanikisha jambo langu. Mimi na mamangu anaumwa sana. Na ili niweze kufanikisha lazima nipate kama shilingi 50,000 hivi. Kwa nikaona kwamba nikafikiria, nikaona mtu wangu wa karibu na mtu anayenifahamu ni yule dadangu. Naomba dadangu, kama utakuwa una akiba shilingi 50,000, naomba unisaidie.
Ndugu yangu, kama unavyojua kazi zangu za kukopesha. Yaani mtu anaweza akaja namkopesha vizuri kwenye kudai heka heka. Hapo unavyoona nimetoka huko kudai. Yaani nakwambia wananizungusha, wananizungusha, wananizungusha hata sielewi nafanya nini. Yaani sijui hata nakusaidiaje ndugu yangu.
Basi kama utakuwa hata na akiba shilingi 30,000 tu inaweza ikanitosha ili nihangaike na sehemu nyingine nikazime.
Yaani ninavyokuambia wananizungusha sina hata, yaani hata senti unavyoona hapa mimi mweupe sina kitu. Sijui hata nakusaidiaje. Yaani sielewi nakusaidiaje.
Haya. Haya bwana.
Haya sawa. Ngoja mimi niende niendelee na kazi zangu zingine.
Haya.
Haya kwa heri.
Tatizo mbishi. Yaani mimi kila nikikwambia mbishi mbishi. Uambii uambiliki.
Sasa brother, kama swali limeshatokea, feko mimi ningefanyaje sana nafikiri?
Ah.
Mimi ningefanyaje?
Kulia bana. Oya. Oya Rex. Oya. Sasa wangu unalala mpaka sasa. Bana wewe. Mambo mengi sana. Sasa wangu mbona unalala mpaka sasa hivi? Basi basi tuondoke zetu.
Sawa, naona tuna ugeni hapa.
Wewe vipi?
Bwana karibu.
Mimi mwenzenu hapa mimi majanga. Yaani na majanga makubwa sana. Yaani ndugu zangu ni hapa nilipokuwepo mimi. Yaani nimechanganyikiwa vibaya mno. Yaani moja haikai wala mbili haikai. Nina matatizo makubwa sana ndugu zangu. Lakini pia nikaona hakuna mtu wa kunisaidia zaidi ya nyinyi marafiki zangu ambao nipo na nyinyi karibu. Mimi mamangu anaumwa. Na ili niweze kumtibu mamangu angalau nipate hata shilingi 50,000. Lakini nikaona pia watu wa kunisaidia ni watu ambao waliokuwa karibu na mimi. Sasa ni marafiki zangu, ndugu zangu. Nikaona ndugu zangu nije hapa, lakini bahati nzuri nimekuta wote watatu hapa. Jamani ndugu zangu, ni yoyote yule mwenye shilingi 50,000 naomba nisaidie. Ndani ya wiki mbili au moja nitamlipa hela yake.
Ah, Kigobora. Kwa mimi sina pesa kabisa. Labda mwendesha.
Kwa kweli mimi sina hela yoyote ndugu yangu. Yaani hapa nilipo niko tupu.
Na wewe ndugu yangu?
Ah, mwanangu somo je pesa litaji tuition. Yaani hata 100 ile sina ndugu yangu. Yaani sielewi hata mimi mwenyewe hapa nimekaa.
Sawa, hamna shaka. Ila nashukuru. Kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ndugu wangu, hali ya mama naona inazidi kuwa ngumu. Na mimi nimehangaika sana kwenda kuazima hela, lakini imeshindikanika. Sasa mdogo wangu, nilikuwa na wazo moja. Wewe leo nenda kahangaike na biashara yako, na mimi nikahangaike kwenye biashara yangu. Chochote kitu tunachokipata sasa, tuwe tuangalie tumepata shilingi ngapi kwa siku ya leo, ili tumpeke mama hospitali.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Ila subiri nimpikie kwanza mama uji, alafu nitaenda.
Sawa. Ila unamuelewa mama sasa hivi amekuwa mvivu sana kula. Yaani wakati mwingine mpaka tunatumia kumng'ang'aniza. Kwa hiyo jitahidi sana unapokoroga huo uji, msimamie mpaka anywe.
Sawa kaka, haina shida.
Haya.
Hivi mwendesha, Kigobora amesema tumkopeshe 50,000 na umaskini wake yule. Anaweza kutulipa kweli yule?
Unajua Bwana Alex, mimi yule mshikaji sijamuelewa kabisa. Na wala siwezi kumkopesha hiyo hela. Kwa umaskini alionao, eh? Ukishamkopesha ndio imeisha hiyo.
Halafu hata kama mama yake akitokea amefariki, kwani sisi tutapata hasara gani?
Ha? Kwa sababu watu wanakufa kila siku.
Mandazi, mandazi, mandazi. Wale wa mandazi, mandazi, mandazi. Wale
Walda. Wewe mimi sina kuita ulenga nini wewe?
Nikufungie mangapi?
Ah, mimi sijakuita hapa ili ninunue maandazi. Sawa. Hivi Kigobora na umaskini wake wote ule anahitaji tumkopeshe 50,000. Anaweza kutulipa kweli yule?
Kwa nini asiwe nao? Kama mnayo mkopesheni.
Labda hiyo iwe mali ya kukutolea wewe, eh? Sasa kwa umaskini mlionao nyie, eh? Kwa mtaji wa mandazi kuna uwezekano wa kurudisha 50,000 kweli?
Kwa hiyo mimi hapa ili mninange.
Hivi Kigobora kwa mtaji wake wa maji alipa shilingi 50,000 kweli? Hiyo haiwezekani.
Hebu endelea na safari zako. Cheki tu hata nguo aliyovaa. Ablewino na mtaji wa mandazi.
50,000.
Maisha ndio hayo.
Dada, mbona unalia?
Kuna kaka nilikutana nao pale. Nilijua nataka maandazi. Mama kunichamba.
Pole sana dadangu, lakini changamoto za maisha usijali. Maandazi unauza shilingi ngapi dadangu?
Nauza moja 100.
Mimi hapa nina 5,000 kidogo mwenyewe hapo sina hata hela ndogo ndogo yani. Tuendelee nyumbani.
Vipi dadangu, twende pale nyumbani mama tukachukua kuna hela ndogo tukakupa utupe maandazi.
Asante.
Ah, usijali dadangu.
Mbona unalia vipi?
Nimekutana marafiki zako kila mwendesha wametusema sisi ni maskini na hawezi kufanikisha kitu chochote kile, na ndio maana tulivyoomba hela wakopeshe hela wamekataa kutokana na umaskini wetu tuliokuwa nao, na wameniambia nitauza maandazi mpaka miguu yote gaga.
Ah. Wamekwambia utauza maandazi mpaka miguu yote gaga?
Ndio.
Pole sana mdogo wangu.
Asante kakaangu.
Wametusema sana juu ya umaskini wetu. Mpaka wametumaliza. Tena wamenena sana. Na sio ni kitu chochote cha kufananisha juu ya umaskini wetu. Ila iko siku mdogo wangu Mungu atakuja kulipa. Atakuja kusikia na sisi kilio chetu, jinsi gani tunasema, jinsi gani watu wanatusimanga. Wanakusema mdogo wangu, pole sana mdogo wangu.
Asante kakaangu. Bado unampeleka wapi?
Huyu bata mdogo wangu ndani humu hatuna hata hela. Kwa nimeamua kumuuza mdogo wangu. Kitufacho chetu hata kama kwa kidogo ni cha kwetu.
Sawa kaka.
Haya, pole sana mdogo wangu eh.
Aha, waheshimiwa.
Hey.
Ah, mwanaharakati poa.
Habari vipi brother? Ni aje?
Safi.
Ya mpo.
Da tupo.
Ah, maisha sielewi kabisa yani ndugu yangu. Yaani sielewi kabisa yani.
Wewe jamaa, kila siku ukija mada zako ni zile zile tu. Hebu kaa kwanza hapo bana.
Mzee wa ngonjera huyo.
Tantalila nyingi.
Yes.
Mambo mengi sana.
Haya, wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji. Maji jamani, maji, maji, maji.
Oho.
Wale wa maji.
Aha! Bwana Kigobora.
Niambie ndugu zangu ni.
Naona upo kwenye utafutaji wako ndugu.
Ah, unajua wana riziki ya maskini ipo miguuni mwake ndugu yangu.
Ah, ila Kigobora unachokisema ni kitu cha kweli kabisa. Unajua riziki ya maskini ni sawa na riziki ya fisi. Unajua siku zote fisi akitoka ndio anapata riziki.
Najua mnanisema. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia mnapata riziki bila kutoa jasho. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia riziki yangu ili nifanye kazi ndipo nipate riziki. Ila muelewe kitu kimoja. Chochote unachokiona katika hii dunia Mwenyezi Mungu amekiumba kwa mfano wake. Na ndio maana ameumba tajiri na maskini, na ndio maana ameumba mwenye akili, mwendawazimu na kichaa. Hivi vitu vyote ameviumba Mwenyezi Mungu kwa mfano wake. Ila kwa wale waliobarikiwa kupewa utajiri, kupewa akili, huwa wanadharau sana hao watu ambao Mwenyezi Mungu amewapunguzia. Naomba tuheshimiane, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuumba hapa duniani kwa mifano yake. Hivi chukulieni sasa, itokee nchi yoyote iseme kila mmoja amlete kichaa wake katika nchi hiyo, utatoka wewe mwenye akili? Tutatoa vichaa waliko Tanzania hii. Kwa hiyo tuwaheshimu. Ikitokea nchi yoyote iongee tunataka maskini, nyinyi wenye uwezo mtatoka. Kwa hiyo kila mmoja yupo na nafasi yake. Naomba tuheshimiane jamani.
Hivi mwendesha, kitu ambacho anakiongea bwana Kigobora yupo sahihi kabisa?
Huenda akawa yuko sahihi, lakini Kigobora ukiwa na maana gani yani?
Hamwezi kunielewa. Na ndio maana siku zote tajiri huwa anamdharau sana mtu maskini. Maskini hata aongee wazo lolote lenye uwezo kiasi gani kwa tajiri, bado tajiri atamuona maskini kaongea upumbavu kabisa. Na ndio vile vile mtu mwenye akili Anamuona kichaa hana akili, yeye ndio mwenye akili. Lakini muulize huyo kichaa, kati ya mimi na wewe nani mwenye akili? Kichaa anakuambia mimi na akili. Ona tofauti sasa. Kama yeye ulimuona hana akili, kwa nini anakuambia mimi na akili kuliko wewe? Kwa hiyo naomba kitu kimoja, msinicheke. Hii ni dunia. Wewe umekula nyama, mimi nimekula maharage, mimi nimelala chini, umelala kwenye godoro. Wote tunaenda chini ya ardhi. Mungu kama Mungu amekujalia, pambana na hali yako. Mimi ni maskini sawa, nimekubali na maskini wangu. Inaniuma sana, inaniuma sana. Mimi nimeona natokea kule mnanicheka mimi. Poa ndugu zangu, ila maisha.
Haya bwana, ndugu yetu. Wewe nenda bwana, mwanaharakati.
Zauliana hata mara moja ndugu zangu. Haya maisha tu.
Aha.
Lina misamiati.
Kwambia.
Anachokiongea jamani cha kweli. Wewe acha kabisa.
Huyu jamaa naye huyu.
Warda. Vipi hali ya mama?
Mama anaendelea vizuri. Angalau leo anaendelea vizuri. Ila tu anapoteza hamu ya kula. Ndio maana namsongea ka ugali hapa ili aweze kula.
Sawa. Na mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu. Katika kuhangaika kwangu huko kuna kilizi kifaa ambacho nimepata kama shilingi 40,000 hivi. Nadhani kabisa hii hela inaweza ikatosha kumpelekea mama hospitali. Na pia nikaona nimnunulie vijimkate hivi, tuje tumlazimishe navyo aweze kula.
Basi haina shida.
Haya ndugu wangu. Basi acha nimwangalie ndani hapa.
Mwendesha. Hivi wewe mwenzangu unazifikiaje zile kauli za juzi zilizoongea Kigobora?
Da. Yaani ile ni fumbo kubwa sana ndugu yangu. Unajua Walida alienda kumwambia yote ambayo tulikuwa tunamwambia siku ile pale. Na ndio maana unaona haya yote yanajitokeza.
Upo sahihi kabisa mwendesha. Unajua Kigobora sio kawaida yake kuongea maneno kama yale. Lakini na kama Walda kaenda kuongea maneno kama yale, siku basi atatuchukuliaje sisi? Sasa tuonekana wanafiki. Ikiwa si ni rafiki yetu yule.
Alex, mimi naona twende nyumbani kwao Kigobora tukamjulia hali mama.
Sawa, hilo nao neno. Twende.
Wale mandazi, wale mandazi. Wale mandazi, wale mandazi. Mandazi, mandazi, mandazi. Lete hapa. Asante. Mandazi, mandazi, mandazi. Wale mandazi, mandazi, mandazi.
Walda.
Warda, unajua ni binti mzuri sana. Halafu hii biashara unaifanya huendani nayo hata kidogo. Hivyo basi mimi nitanunua deli nzima. Pia mimi nataka nikupe shilingi 20,000 Nende nikalale na wewe. Sawa.
Hapana, hapa nilipo nina matatizo hadi chini ya nywele, lakini siwezi kuutoa utu wangu kwa sababu ya pesa zako. Naridhika na mimi.
Wada. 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 Wada.
Mama, pole sana. Tumepata taarifa kwa rafiki yetu Kigobora kuwa unaumwa. Tukaona tuje tukuone mama.
Asanteni sana wanangu. Nashukuru pia kwa ushirikiano wenu.
Pole sana mama, usijali, utapona, Mungu atakusaidia. Ila Kigobora, mimi nafikiri tufanye mpango wa kumpeleka mama hospitali hata kama ni siku ya kesho.
Sawa. Nashukuru sana marafiki zangu kwa ushirikiano wenu. Na mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo kumpeleka mama hospitali. Kwa hiyo kama na nyinyi marafiki zangu mmeonyesha ushirikiano wa kumpeleka mama hospitali, basi naomba tushirikiane tuwe bega kwa bega.
Okay. Sawa. Mama, mimi nafikiri sisi tulikuja kukuona, naomba tukuache upumzike.
Kaka, hao ni marafiki zako kweli? Hao ni marafiki zako wanafiki?
Bwana Alex, umeamini nilichokuwa nakwambia?
Yeah, niamini.
Warda ameongea mbele yetu sisi kuwa ni marafiki wanafiki mbele ya Kigobora. Ndio maana unamuona Kigobora hana furaha kabisa na sisi.
Yeah, naamini hivyo. Na kitu ambacho ninachokikubali sasa hivi hapa, hebu tujaribu kuonyesha ushirikiano juu ya kuumwa kwa mamake Kigobora. Tuwe bega kwa bega. Na hii itasaidia kwamba kuonekana dada yake ndio mnafiki.
Wewe umeongea ndugu yangu. Imeisha hiyo blaza, tuenzetu.
Sawa.
Ndugu yangu Kigobora, kwanza nikupe pole sana. Mama yako ulimweka sana nyumbani. Vipimo vinaonyesha kuwa mama yako ameishiwa damu kabisa. Sasa basi, inatakiwa mama yako umtolee damu. Anatakiwa chupa moja.
Gharama ni shilingi ngapi ya damu?
Sawa, gharama ya damu ni shilingi 70,000. Lakini hapa hatununui damu wala hatuuzi damu. Kikubwa natakiwa ulete jamaa zako au rafiki zako yoyote ili kuja kuchangia damu. Na ikiwezekana hata wewe mwenyewe unaweza ukamtolea mama yako damu kama grupu itaendana.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Basi fanya hivyo kumnusuru mama yako.
Sawa dokta. Alex, Mwendesha. Nimesikia daktari amesema inahitajika damu.
Nimesikia.
Kwa hiyo mtanisaidiaje kwa hiyo?
Kigobora, mimi nadhani labda ungeenda kuchukua vipimo vya damu, na kama itashindikana, mimi niko tayari kujitolea.
Haya. Subiri niende.
Hivi Mwendesha, wewe unaichukuliaje swala la kwenda kujitolea damu?
Mimi nachukulia kawaida tu. Kwani vipi? Wewe unachukuliaje swali?
Unachukulia kawaida? Kwa mimi sipo tayari kujitolea damu kwa ajili ya mama Kigobora.
Unamaanisha nini Alex?
Sijaona faida yake, sababu damu ni uhai wa maisha ya binadamu. Nikienda kutoa damu nikifa.
Alex bwana, huwezi kufa bwana. Kwani unafikiri watu wangapi wanatoa damu eh? Pale kuna madaktari wanakuja wanakupima damu ulionayo, wanatoa kiasi kidogo. Ukishaona kwamba wamefikia kikomo chao basi.
Sasa sikiliza, leo tutabishana sana. Kwa mimi siwezi kutoa damu. Wewe si mbishi, katoe wewe. Mimi siko tayari.
Marafiki zangu, nashukuru Mungu amenisaidia sana. Nimepima, imeonekanika damu yangu inamfaa mgonjwa. Na damu yangu ni nzuri kabisa. Tatizo nililonalo sasa hivi ni shilingi 30,000. Nikipata 30,000 tu, ina maana naweza nikamtoa hata mgonjwa hapo. Kwa hiyo marafiki zangu mtanisaidiaje kwa hiyo?
Kwa kweli ndugu yangu mimi Kigobora sijatembea na balance yoyote ile. Labda kwa upande wa rafiki yangu bwana Alex hapa.
Mimi sina hata mia, yaani sina hela kabisa.
Wada. Vipi mdogo wangu?
Safi, vipi? Mama anaendeleaje?
Mdogo wangu, mama anaendelea vizuri. Ila mdogo wangu, sina hata senti 5 hapa ya kumtoa mgonjwa hospitali. Sasa si utakuwa na akiba hata shilingi 30,000 hapa tumtoe mgonjwa hospitali?
Mimi nitanunua deli nzima. Pia mimi nataka nikupe shilingi 20,000. Nende nikalale na wewe. Sawa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Acha mimi niende nyumbani nikazime shilingi 30,000 Nikipata tuje tumtoe mama.
Sawa mdogo wangu, fanya hivi, nenda kazini. Tunajitahidi ndio tutakuja kurudisha ile hela yako.
Sawa.
Haya mdogo wangu.
Wadogo zangu, yani kama nilivyowaambia kwamba Kikwete msimu huu anaingia anasajiliwa Yanga.
Na mangapi anacheza?
Golikipa. Sasa unavuta picha vile alivyo vile Kikwete vile alivyo. Vile alivyo vile. Akikaa golikipa unafikiri inakuwaje?
Apiti mtu.
Eh?
Habari zenu? Salama. Samahani Idi, na shida na wewe. Samahani kaka.
Yeah.
Nilikuwa naomba nikopeshe shilingi 20,000, mamangu amelazwa, anaumwa sana.
Nikukopesha shilingi 20,000? Kwa hiyo kazi yako ya maandazi utanilipa kweli wewe?
Basi sawa, tufanye kitu kimoja. Nitafanya vile unataka, lakini nilikuwa naomba niongeze shilingi 10,000.
Hiyo haina tatizo hata kidogo. Sasa tu geto. Twende geto.
Mbona mko watatu?
Pole. Pole sana. Subiri kidogo nakuja kukuhudumia. Pole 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 mama. Jikaze. Sawa? Nakuja kukupa huduma sasa hivi hapa. Ah. Kigobora. Mgonjwa wako anaendeleaje?
Kiukweli dokta, mgonjwa anaendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Ndio. Sawa. Kwanza nikupe pole. Pole sana. Mdogo wako anaonekana amebakwa.
Amebakwa? Alombaka nani?
Usitaki kujua nani kambaka.
Kikubwa tu mdogo wako ameishiwa damu na anahitajika damu chupa mbili ili aongezewe.
Haya dokta, tafanya hivyo. Maana mama mwenyewe ana pressure. Akisikia tatizo tena hilo lingine, atazidi kumuongezea ugonjwa. Sawa dokta.
Sawa sawa. Sawa. Naomba jitahidi.
Sawa. Haya. Marafiki zangu, mida si mirefu nimetoka kumtolea mama yangu hapa damu. Nimeenda daktari, anaambia dadangu ameishiwa damu, zinahitajika chupa hizi mbili. Naamini nyinyi marafiki zangu, naomba angalau kila mmoja akajitolee chupa hii moja kunusuru maisha ya mdogo wangu.
Kigobora, kwa mimi sipo tayari kutoa chupa moja ya damu. Je, damu ikitolewa yote? Alafu au ndugu zako wewe na sio mimi. Sitoweza kutoa damu, labda muendeshe.
Hata mimi siko tayari, sitoi hata robo ya chupa. Yule ni mara yake yeye mwenyewe. Ndio. Kilichompeleka kule ni nini? Kwa hiyo fanya kitu kimoja. Wewe nenda tena ukamtolee dadako, ukamuongezee damu, unusuru maisha ya dadako. Kwa mimi siwezi.
Sawa. Alex, Mwendesha, nyinyi sio marafiki. Nyinyi ni marafiki wanafiki. Urafiki wenu hauna tofauti na pick up ile matairi ya treni, ikiamini kabisa kwamba matairi haya yeye anaweza akamsaidia, kumbe hakuna chochote, hakuna tairi moja inaweza kumsaidia. Ndio nyinyi hapa. Sasa ya nini kuwa na marafiki kama nyinyi ambaye hamna hata msaada na mimi? Sasa kuanzia leo kila mmoja angalie maisha yake.
Kigobora, hivi unapata wapi ujasiri wa kuongea kauli kama hizo? Sasa sikiliza, baki na maskini wako. Sawa? Ugua pole na wagonjwa wako. Alafu sisi tunaondoka zetu.
Alex, yani wewe ingekuwa sina wagonjwa hapa na siko hospitali, ningekufanya kitu kibaya sana. Alafu Mwendesha. Sawa.
Mungu, tumekosea nini sisi? Mamangu anaumwa, kakangu anaumwa. Kila siku sisi, mamangu anaumwa, mamangu anaumwa. Ee Mungu, naomba unisaidie. Tumekosea nini sisi? Nilienda kutafuta hela kwa ajili ya mamangu, nikaambulia kubakwa. Mama yangu.
Binti samani, unaitwa nani?
Naitwa Warda,
Walda. Samani mdogo wangu, nilikuwa napita pita hapo nasikia unalia, sijui utakuwa una shida gani?
dadangu, sijui hata nikuanzie wapi. Sisi ni familia ya kimaskini sana, hata baadhi ya ndugu wametutenga kutokana na umaskini wetu. Inafikia wakati mpaka majirani wanatuuliza, hivi nyinyi mna ndugu kweli? Namwambia ndio tunao. Sasa kama mnao, mbona hatujawahi kuona hata siku moja kwenye mji wenu? Huwezi amini, nashindwa kuwajibu.
Nakosa cha kuwajibu dadangu, ila najua hii yote ni kutokana na umaskini wetu. Sisi ni maskini sawa, lakini Mungu naomba unisaidie kwa hili. Shida zinatuandama, tabu. Kakangu anaumwa, mamangu anaumwa, na katika harakati za kutafuta hela ili kumsaidia mamangu nilibakwa.
Pole sana Warda, mdogo wangu. Kwa sasa wala huhitaji kuumia sana. Hayo ndo maisha. Na maisha siku zote na changamoto kubwa sana mdogo wangu. Sawa. Kwani ulikuwa unadaiwa shilingi ngapi?
Yote kwa ujumla 120,000.
Basi Warda, mimi sitaki uendelee kulia. Sawa. Naomba ukae sawa. Mimi nitakusaidia. Sawa mdogo wangu.
Sawa, nitashukuru, nitashukuru dadangu.
Usio unalia. Sawa mdogo wangu, Mungu atakusaidia, utapona. Mama atapona na kaka atapona. Tutaendelea kuwa pamoja mpaka mwisho wa matatizo.
Sawa sawa sawa, asante.
Sawa. Mimi dada yako eh. Naitwa Dona.
Sawa,
Pole mdogo wangu.
asante dadangu. Pole sana kakaangu,
Asante.
unaendeleaje?
Kuliko nashukuru Mungu. Ndio maendeleo sio mabaya sana.
Sawa kaka, huyu ni rafiki yangu, tumekutana hapa hapa hospitali, nilimuelezea matatizo yetu, ameomba aje kukuona.
Sawa.
Pole sana kaka.
Asante dadangu.
Mimi naitwa Dona.
Sawa, na mimi ndo kidogo.
Sawa, pole sana. Pole sana.
Sasa dada, discharge tayari, mtakiwa muende nyumbani. Sasa cha kufanya, pitie dirisha la dawa, mchukue dawa muende nyumbani. Poleni.
Asante.
Haya.
Nimelipwa. Waida. Umepata bila kulipa mdogo wangu.
Amelipa huyu dada.
Dadangu. Asante sana.
Asante sana, wala usijali kakaangu. Ni kawaida.
Aisee. Waida. Mungu mkubwa. Dadangu.
Sasa sijui ungejiandaa tuondoke. Maana tunaenda tu kupitia dawa na kuondoka. Muda hiyo tena hapa.
Kwa tumeruhusiwa.
Muda hiyo.
Kiukweli dadangu, Mungu akubariki sana.
Asante.
Naomba nipumzike kidogo jamani.
Naona mama umechoka. Pole sana. Karibu sana dadangu Dona. Hapa ndio nyumbani na ndio tunapoishi sisi hapa. Tunashukuru sana kwa msaada wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sina la kuzungumza zaidi, ila nasema Mwenyezi Mungu akuzidishie kila unapotafuta.
Asante sana. Nashukuru kwa kufahamu nyumbani. Mungu awabariki na nyinyi.
Mwanangu, nakushukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Asante mama wangu, wala usijali. Mungu akubariki tu na wewe. Ila mi sina muda mwingi hapa mamangu. Nataka niwaache Kuna kazi naifuatilia hapo. Ila nikipata muda nitakuja kukuona mama wangu, wala usijali.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama wangu.
Asante sana dada yangu. Nilikuwa naomba kama ikitokea nafasi ya kazi inahitajika binti wa kike, nilikuwa naomba unisaidie kunifahamisha.
Basi sawa, usijali, nitakufanyia kazi.
Sawa, nashukuru, asante.
Haya. Mama, mimi nikuache mama wangu. Ugua pole.
Haya mwanangu, nashukuru. Karibu sana.
Haya, Mungu atakusaidia.
Kawaida, msindikize mgeni bwana. Asiende peke yake.
Haya mama.
Sasa usichelewe bwana, uje ufanye mambo hapa.
Haya mama.
Naam. Twende ndani basi ukapumzike. Maana naona umechoka sana.
Choka sana.
Mbona mko watatu? Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana mdogo wangu.
Na hata hivyo, kwa ushauri wa madaktari walisema kakaangu asifanye kazi aina yoyote ile mpaka miezi 3. Ila kutokana na umaskini wetu ilibidi kakaangu aendelee kufanya kazi, na ndio maana nilikuomba nisaidie kutafuta kazi.
Usijali Walda. Kuhusu kazi, mimi nitakutafutia utapata. Mimi nitahakikisha hao vijana watakamatwa.
Asante sana dada yangu, nitashukuru kama ukifanya hivyo.
Usijali Walda mdogo wangu.
Naumia sana, ila sina tu uwezo.
Usijali Walda. Niachie mimi. Hilo swala yaani limeisha kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Asante sana dada yangu, nitashukuru.
Kumbe dada Dona. Mimi nikasema tena gari gani nataka linigonge.
Sasa hizi Kigobora.
Ah, salama tu, sijui wewe.
Safi. Kigobora. Si unazuiliwa kufanya kazi ngumu wewe.
Ni kweli kabisa dadangu. Lakini sasa ndio maisha yangu haya. Ili nifanye kazi familia yangu iweze kuishi. Kwa hiyo nisipofanya hizi kazi ngumu siwezi kupata riziki yoyote ile.
Pole sana Kigobora. Nilikuwa naomba basi ingia kwenye gari tuende kwangu na mazungumzo na wewe.
Ah. Sasa dadangu, baskeli inakuwaje sasa?
Basikeli hapa huna mtu unayefahamiana naye, tumwachie.
Yaani kwa hapa sio ni mtu wote. Lakini ukijana huyu namfahamu, lakini mwingine simfahamu, labda nimpe huyu. Dogo vipi?
Halo sir, sure.
Sasa naelekea wapi?
Ah, wani kwa hapo mbele kidogo.
Sasa nilikuwa naomba unipelekee baskeli yangu nyumbani bwana.
Ah, msi.
Mama! Mama!
Hey. Vipi Walda? Mbona unanistua mwenzio?
Namuona kijana hapa ameleta basikeli, sijui kaka ameelekea wapi.
Wewe kijana, una basikeli? Wewe mwenye basikeli iko wapi?
Yeye kanambia nilete basikeli pamoja na madumu afu sijui kaelekea wapi.
Sasa Mungu wangu, mwanangu atakuwa ameenda wapi?
Mwa, hiyo hata mimi sijui mama.
Kijana, hebu paki hapo pembeni hiyo basikeli.
Sawa mama.
Karibu Kigobora. Kuwa na amani, jisikie kama upo nyumbani.
Asante sana Dona.
Na kuanzia sasa hapa ni kwako wewe.
Hapa kwangu.
Wewe Kigobora.
Sisi amini kabisa.
Amini hivyo Kigobora, huu mjengo ni wako kuanzia sasa.
Wow, Mungu wewe. Namshukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Usihofu Kigobora. Moyo ulioinama unahitaji mtu wa kuuamsha. Na pia moyo uliokata tamaa unahitaji faraja ya karibu sana na kuufanya kuamka tena. Na thamani ya upendo wa dhati anaijua yule mwenye thamani ya upendo huo. Mahusiano ya kweli ni changamko la nafsi. Mapenzi ni hisia Kigobora, na hisia hutoka ndani ya moyo, na moyo wenye furaha hutoa hisia za kweli. Kiukweli Kigobora, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Maumivu yako wewe Kigobora na maumivu yangu mimi. Kigobora, nahitaji uishi ndani ya moyo wangu mimi.
Dona, naona sura mpya kwa maadui zangu. Maana walisema tu ni Kigobora atafikia wapi? Sasa leo hii naona kabisa nuru ya Mwenyezi Mungu imeniwakia juu yangu na inataka kubadilisha maisha yangu. Walikuwa wakifurahia nikiteseka mimi, walikuwa wakifurahia jua likinichoma. Leo hii watakapogundua nipo kwenye kivuli, furaha, tabasamu juu ya mateso yangu itageuka kwao maadui zangu na itakuwa chuki kwao. Maana walifurahi mpenzi wangu wakiniona nateseka kila siku, kila wakati mpenzi wangu, na pia walinipa majina eti mimi na nyota ya punda ya kubeba mizigo. Waliniita fisi, nilifananishwa na kila mnyama mpenzi wangu.
Sasa Kigobora, mbona unasema maneno ya huzuni kama hayo?
Huu huzuni mpenzi wangu nilionao mimi ni furaha iliyojaa ndani ya moyo wangu, na pia inanijulisha kusema Mungu ni Mungu tu, binadamu ni binadamu tu. Usikate tamaa katika maisha yako. Mungu yuko ndani ya moyo wako. Mungu amesikia kilio chako na Mungu amesikia kilio changu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kigobora, hayo maisha yako au unaota?
Wala hauoti mchana kweupe na umesimama hapa, wala haupo kitandani. Alex, mlimtukana sana mdogo wangu na mkamwambia sisi tutakufa maskini na atauza mandazi mpaka miguu yake itota magaga, bila kujali kuwa Warda ni dada wa rafiki yenu. Alex, katika maisha yako usitazame leo, utazame na kesho. Unaweza ukamdharau leo mtu kwa sababu ana kitu, lakini leo hii huyo huyo mtu Mwenyezi Mungu akaja akambadilisha maisha.
Ukashindwa hata kumwangalia machoni mwake. Unaweza kumdharau mtu leo, kesho Mwenyezi Mungu akamjalia akawa nabii, ukashindwa hata kumwangalia katika macho yako. Usione leo ukaidharau kesho. Sasa leo hii yule ambaye ulikuwa unamdharau Mwenyezi Mungu amemjalia. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu maisha yangu kama unavyoyaona.
Kweli kustaajabu ya Musa utaona Firauni. Kwa nini unasema hivyo Kigobora?
Nasema hivyo kwa sababu binadamu wa kawaida siku zote hawezi kubadilika kuwa Mungu. Ila Mungu anabaki kuwa Mungu kama Mungu tunamjua sisi. Lakini nashangaa watu wengine wanapata ujasiri gani wa kumtafasiri mtu atakufa maskini, eh? Atakufa hana kitu yule, atakufa mbwa. Mnapata ujasiri wapi? Mmetutabiria mambo mengi sana mimi na mdogo wangu. Sasa tazama leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hata shilingi 10,000 ingekuwa ni mtu amenifanyia vitu vizuri, ningekupa hata ukanywe chai. Lakini hata hii utaiona tu. Yaani itazame kama picha. Itazame kama video. Na hata mapenzi wakati mwingine unaweza ukaishia kuyatazama tu kama una pesa. Kama demu umempenda, afa hela huna. Wakati mwingine kwambia tutoke out, hela huna. Utabaki unaangalia tu bodi. Ndio maisha. Kawape taarifa zao na wengine. Sawa?
Bwana Mwendesha, nachokwambia huwezi kuamini. Ila lazima uamini, sababu nimeona kwa macho yangu. Nimekutana na bwana Kigobora barabarani, ipo na gari kali ya kifahari.
Sasa Kigobora gari atakuwa ameitoa wapi?
Hapo hata mimi mwenyewe sijui. Ila tufanye upelelezi.
Hapana, mimi siwezi kuamini katika hilo. Kigobora na gari wapi na wapi? Eh? Kwa mtaji wake wa kuuza maji. Eh? Kusukuma mitololi mitololi. Vimia mia vyake vile ndo anunue gari. Hapana. Hapana. Mimi siamini katika hili. Sasa yule atakuwa Freemason, kama hajaenda Freemason sijui.
Sasa basi, tufanye upelelezi.
Wewe umenena. Kwa sasa
Za hapo mamangu.
Ah, zuri wanangu, kimmetutupa.
Yaani tumewatelekeza. Hey, tumewamisi vibaya. Ndio maana tukasema leo tuje tuwaone.
Ah, karibuni wanangu. Karibuni.
Naona upo na kaifi kangu hapo.
Ndo mama nyumbani hapa ananisaidia saidia hapa.
Ah, mama. Leo tumekuja kwa surprise. Mamangu, kuna kamji tumewachukulia hapo. Yaani tumewanunulia.
Kamji
Ehe. Sasa nataka tuwatoe hapa tuwapeleke kule. Huku ni mbali sana mama, huwa tunawamisi sana, alafu tunafikiria na shughuli zetu, yani kutoka kule kuja huku. Tumeona bora tuwachukulie pale karibu ili tuwe tunaonana.
nyie watoto. Alafu huku narudi lini?
Huku mamangu utakuwa unakuja tu unapaangalia na alafu tutapakarabati hapa. Kuna yule anko nani yule?
Anko mangapi?
Ehe. Utaongea naye awe anakaa hapa.
Au unasemaje Kigobora?
Mama, sisi tumekuja hapa leo, lakini lengo kubwa ni kuwachukua kuwapeleka kwenye mji ambao tumenunulia. Tumejitahidi sana mama, kama ni kazuri, hata mwenyewe ukienda ukaona utafurahi mamangu.
Nyie watoto nyie.
Na hapa tumeshapata fundi, tumeshaongea na mafundi hapa. Kuna mafundi watakuja kukarabati huu mji. Na lengo kubwa tumekubaliana na mwenzangu hapa tuvunje huu mji wote huu. Kunaanza kujengwa nyumba nyingine. Na pia mdogo wangu naye Warda hapo tumejitahidi tumemtafutia kazi.
Kazi? Jamani, huyu ndo ananisaidia huyu.
Tunajua hilo mama, lakini kuna mfanyakazi tumeshakutafutia tayari.
Tena ni mstaarabu kama wifi yangu. Utakaa naye tu vizuri.
Asante Mungu. Mungu. Asante Mungu. Niliambia nitauza maandazi mpaka miguu yangu yote gaga mimi. Asante Mungu. Asante kakaangu
Na ifi yangu Dona. Mimi ninafurahi sana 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 na ninashukuru sana kwa kunijali.
Nashukuru sana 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 sana. Na furaha na nafurahi. Sikutegemea kabisa kabisa.
Basi.
Asante kakaangu, asante na wifi yangu hapo, nashukuru.
Usijali, usijali.
Asante wifi yangu.
Haya mwanangu, asanteni sana.
Haya.
Haya mama. Haya basi sijui tuende ukapaone.
Bwana Alex.
Naam.
Kuna sehemu nilipita katika pitapita zangu nikakutana na bango. Katika kulisoma hivi ikawa linaelezea mambo ya ajira kwa vijana. Sasa nikasema ni bora nikuite nikushirikishe hili. Unajua sasa hivi tupo tu mtaani, hatuna kazi yoyote. Kwa mimi naweza nikasema kwamba huwezi ikawa ni fursa, kwa sababu tukipata hiyo kazi maisha yetu yanaweza yakaenda vizuri. Kwa nikachukua namba yao nikasema kwanza nije tujaribu kujadili tunasemaje.
Hiyo ni fursa. Hatuwezi tukaza damu. Lazima ifanye mpango. Piga hiyo simu sasa hivi hapa. Tujue wanasemaje.
Ndugu yangu ndio umenena.
Piga sasa hivi hapa.
Hello. Salama. Samahani. Mimi ninaitwa Mwendesha. Nilikuwa napita pita katika mitaa zangu nikakuta kuna bango la ajira za kazi kwa vijana. Kwa nikajaribu kuchukua namba ili niweze kujua utaratibu ukoje na mko maeneo gani.
Sasa leo ni Jumanne.
Naam.
Ofisi zote zimefungwa. Kama kuna uwezekano sio nyumbani.
Okay, sawa, lakini ungeweza kutuelekeza labda, kwa sababu sisi hatupajui ni maeneo gani.
Sehemu mtaa wa Magomeni. Tukishafika maeneo hayo, ndio simu kuna mtu atakuja kuyafuata.
Sawa, tunashukuru dada.
Basi haina shida, karibuni sana.
Asante. Wewe Magomeni sidai ndugu yangu. Sasa tunafikaje kule? Na sisi nauli hatuna.
Kwenye masuala ya kazi. Piga ua, pokonya nyang'anya, lazima twende.
Sawa.
Na hamna muda wa kupoteza sasa.
Kesho sasa, hiyo sio leo.
Zamida tena.
Asante. Karibuni wageni.
Asante.
Hawa ndo wageni wetu ambao nilioenda kuwapokea, na imani kuwa wamefika salama. Mie naona niondoke nikaendelee na majukumu yangu.
Basi sawa, karibu sana.
Sawa. Karibuni sana wageni.
Asante. Asante sana.
Karibuni.
Asante. Mimi naitwa Alex. Na mwenzangu hapa anaitwa Mwendesha. Tumepita pita mtaani tumeona mabango ya nafasi za kazi. Ajira kwa vijana. Tukaona tufanye mawasiliano. Kwa hiyo tumekuja kuulizia kama tutapata nafasi za kazi. Sababu tangia juzi tulipiga simu tuambia tuje kesho yake, afu tukashindwa kuja, tumekuja leo.
Sawa, lakini kuhusu ajira kwa sasa sifahamu kama zitakuwepo ama hazitakuwepo. Cha kufanya, ngoja niende nikamwite bosi mje muongee naye mwenyewe.
Sasa
Haya, sawa.
tumepata kazi.
Kama ungekuwa wewe hapo vipi?
Na wewe angekoma.
Anakuja.
Haya.
Wageni wako hao.
Najua mnajiuliza maswali mengi sana juu yangu mimi, kwa mabaya yote ambayo nilikuwa mmenitendea, ila yale mlionitendea inaweza ikawa ndio njia iliyosababisha mpaka leo hii mimi nimefikia hatua hii. Unaweza ukamfanyia mtu mabaya ukajua kwamba umemkomesha, kumbe ukawa unamtafutia njia nyingine ya maisha yake. Kwa hiyo wala msijali. Na kuhusu kazi mtapata. Hata kama kazi ingekuwa imeisha katika ofisi yangu, ningefanya kila njia muweze kupata kazi. Kwa kuwa anayekufanyia mabaya, wewe usimlipizie mabaya, nipizie mema. Kwa hiyo na kuanzia sasa nitakuwa mpo chini ya usimamizi wa mdogo wangu Alda. Sawa? Na mimi ndio bosi wenu. Na wewe mnayemuona hapa ndio shemeji yenu. Sawa?
Sawa.